Sababu yasikilize hayo ndani ya ujumbe huu, na Mungu anafanya mabadiliko sasa hivi.
Yesu yupo ndani ya ibada.
Yesu alikuwa ndani ya ibada. Bwana asifiwe sana. Umekuja hapa, amini hilo. Maanake Biblia inasema alikuwa ndani ya ibada. Yuko kwenye sinagogi moja wapo, yuko ndani ya ibada. Hilo ndio jambo la kwanza leo. Unapokuja kanisani, elewa kwenye hilo kanisa Yesu yuko hapo. Anasema mkusanyikapo wawili watatu kwa ajili yangu.
Amen.
Sio kila kusanyiko Yesu yupo. Yesu hawezi kukaa kwenye kusanyiko la baa. Yesu hawezi kukaa kwenye kusanyiko la madangulo. Yesu hawezi kukaa kwenye mziki wa dunia. Yesu anakaa mahali ambapo watu wanaliitia jina lake.
Amen.
Na leo Yesu yuko mahali hapa kwa jina la Yesu. Nakwambia Yesu yuko mahali hapa kwa jina la Yesu. Kama unaamini shangilia kwa Bwana.
Amen.
Jambo la pili, andika jambo la pili hapo.
Yesu amekuona.
Yesu amekuona. Sema Yesu ameniona. Sema Yesu ameniona.
Yesu ameniona.
Sema Yesu ameniona.
Yesu ameniona.
Yesu alipoingia tu, jicho la kwanza ni kwa yule mama mwenye shida. Bwana asifiwe sana. Yaani hivi ninavyokuambia Yesu ameshakuona wewe. Yesu ameshakutazama wewe. Yamkini mimi mchungaji mpaka niinuke niangalie namna hii. Hapana, yeye Yesu anakuona kwamba umekaa wapi, shida yako ni nini na unataka nini, anajua. Sema Yesu ameniona.
Yesu ameniona.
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 Mateso yangu ameyaona.
Ameniona. Ameniona.
Na shida yangu ameiona.
Ameniona. Ameniona.
Ugonjwa wangu ameuona.
Ameniona. Ameniona.
Haleluya! Bwana akikuona lazima shida iondoke kwa jina la Yesu. Na ikiwa Yesu yuko hapa, kila mmoja amemwona, hakuna atakayetoka na shida yake. Mungu lazima kufungue. Jambo la tatu,
Yesu ameona adui aliyesababisha tatizo.
Yesu akamwambia yule mama ya kwamba ndani yako kuna pepo limekaa, limekushika. Na wewe shida ulionayo yamkini ni kibabu cha kule kijijini kimekushikilia. Sasa kazi sio kwamba kibabu kiendelee kukaa ndani yako. Kama ni kijiji chako kile, sio kwamba kiendelee kukaa ndani yako. Hata kama ni mjomba, ni mchawi, anafuga makaniki na majini, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alipogundua adui yuko ndani yake, alimfyeka adui, alafu mama akawa salama. Na leo tunamfyeka yule adui aliyekuwa ndani yako, wale wachawi, wale waganga, tunawafyeka ili uwe salama. Sema Yesu. Haleluya. Amejua adui aliyesababisha hiyo shida. Ndio maana leo utahitimisha kwa kupasua hizo madhabahu za ukoo. Sema tena amen.
Amen.
Jambo la nne,
Yesu anajua muda wa shida ulionayo.
akamwambia mama, una miaka 18. Wewe una muda wako wa shida yako, najua kwamba baba mchungaji unavyoongea sidhani, maana nimezunguka makanisa zaidi ya 20, leo ndio umefika mwanangu. Bwana asifiwe sana. Usilinganishe na wachungaji wengine, maana yake hatuendi kwa sababu ya karata za wachungaji. Hapo tunaenda kwa karata ya Yesu peke yake. Mungu ndiye anayeweza kukuokoa. Wachungaji hawana uwezo wa kukuokoa. Leo namtangaza Yesu mahali hapa. Haijalishi shida yako umezunguka, leo ndio mwisho. Haleluya. Kuna wakati unaweza kujiuliza, baba, shida hii ina miaka 20, 40 tangu kuzaliwa, yani haijawahi kuondoka. Wameweka mkono wako, wamechoka. Leo ndio hilo wazo kwa jina la Yesu. Yesu anaponya bila kuangalia shida yako ni ya muda gani. Sema tena amen. Maana yake wewe unaamini mpaka kichwa kiume nikiombewa ndio nakuwa salama. Lakini kama na ukimwi siwezi kupona. Ukimwi unaondoka leo. Leo adui yako kila mara anapokimbilia Yesu anamfuata. Yesu anamwendea kule kule. Kama unaamini shangilia kwa Yesu. Kama unaamini piga makofi mazuri kwa Yesu. Tunafagia. Sema ninafagia.
Ninafagia Uchawi wa kila namna.
uchawi wa kila namna. Haleluya. Pointi nyingine,
Yesu anajua peke yako umeshindwa.
Yesu alishajua kwamba mama peke yake ameshindwa. Na anajua Yesu, wewe umeng'ang'ana, umepambana mwanangu huku na huko, omba ushauri, tumia madawa, madawa yanagonga mwamba. Sasa kwa sababu anajua umeshindwa, amekuja kukutetea. Sema tena amen. Anasema wala usitegemee akili zako, Mapito yako peke yako hutaweza. Yuko Bwana wa Bwana, yuko Mungu aliye hai, yuko mfalme wa falme, yuko jemedari aliyekufa na akafufuka, alishinda kifo na mauti, leo atakutetea. Ayubu akasema peke yangu siwezi, najua mtetezi wangu yu hai. Mungu atakutetea mama, ndoa yako itakuwa salama, familia itakuwa salama, kazi yako itanyooka, biashara yako itanyooka, utaanza kuona mafanikio kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Yesu anathamini uhai wako kuliko chochote.
Hawa makuhani wakasema unafanya nini siku ya Sabato? Manake wao hawataki yule mama apone, hawamthamini yule mama, wanathamini siku. Yesu naye akawatolea mfano, akasema nyinyi mmekataa nisimponye mama siku ya Sabato. Je, mkiwa na mifugo imetumbukia shimoni siku ya Sabato mtaiacha ife? Wakabaki wanang'aa macho kama panya aliyedumbukia kwenye maji. Kuna watu hawataki uinuke, lakini Yesu anatambua thamani yako wewe. Yesu yupo kwa ajili ya kutetea uhai wako. Hata mzazi anaweza sithamini uhai wako, lakini Yesu anathamini uhai wetu. Akasema potelea mbali, hata kama mkifunga sawa, maadamu mama amefunguliwa, potelea mbali. Na mimi naongea leo, hata tukiwekwa jela sawa, maadamu umefunguliwa, hiyo haina shida. Tunachotaka uokolewe, tunachotaka uwe hai. Hata ukipelekwa gerezani, maadamu watu wameokolewa, hiyo ni amani tosha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anathamini uhai wako kuliko kitu chochote. Yesu anajali uhai wako kuliko chochote hapa duniani. Kwa maana akasema nipigilieni misumari, lakini mwanangu yule aokolewe. Haleluya. Akasema nyewe ondoeni mpaka nyama, tema mate, fanya mnachojua, lakini mwanangu ameshaokolewa. Ndio maana leo tunanena kwa ujasiri, kwa sababu Yesu ametuthamini. Mwanadamu hata akikudharau, akiona una maana, wewe baki na Bwana.
Yesu anataka utambue leo umefunguliwa.
Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Yaani hivi ninavyoongea sasa hivi, elewa kwamba umeshapona. Bwana asifiwe sana. Kama tutaweka mikono ni ziada. Lakini Yesu anamwambia yule mama, mama umeshafunguliwa. Mama akacheka akasema hii, maana alizeeka mapema kabla ya wakati. Kuna watu wanazeshwa na mapepo na majini na mizimu ya kifamilia na ukoo, wanakupindisha pindisha mpaka unakuwa unatembea kama vile nati ipo moja. Moja imetoka, moja imekaa kushoto. Kuna mtu anatembea kumbe ameshapindishwa. Leo unanyooka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini amini ya kwamba umeshafunguliwa. Yesu anamwambia Martha, nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Huyu Lazaro huyu, kazi yako ni kuamini, anafufuka. Akachungulia ndani ya kaburi, akakuta anatoa harufu, akasema Bwana, ulichosema sidhani, maana ananuka. Akasema leo nageuza kunuka, kunaanza kunukia. Na leo kuna kitu kitaenda kunukia kwako kwa jina la Yesu. Ile hali ya kunuka inaondoka, unaanza kuona manukato mazuri kwa jina la Yesu.